Katika msimamo wa chama kwa hali na mali. Tumekubaliana hapo? Na msiogope, msitishwe, msibabaishwe. Kuna watu wajawaja, waacheni waje, hata sisi tuko, na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma, ama namna gani? Nimewaambia jana na juzi kwamba moto haujawaka. Moto, makaa yamewekwa katika jiko. Nimetafuta KCC pakiti mbili. Zamani wale watu wa zamani walikuwa wanajua kuwasha makaa mpaka KCC ilikuwa kwa bora. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ya waka pole pole. Tumeta makaa yako kwa watu wa ODM ni watu wa ukweli. Ni kweli si kweli? Ni watu wa nini? Watu wa ukweli. Sisi tukiamua na tumeamua, tutasimama na Rais William Ruto kwa tamu zake ngapi? Mbili. Lakini hapa chini, kuanzia governor, senator, women rep, mbunge, MCA, mambo ni ODM. Tumekubaliana hapo? Ama nirudie? Ama nirudie? Sisi kwa hali na mali, kwa dhiki, kwa furaha, kwa mvua, kwa jua, hapo juu tutampatia William Samoei Ruto. Hapa chini gavana, senator, women rep, mbunge, MCA, chama ni ODM. Tumeelewana hiyo? Tumeelewana hiyo? Na haitoki, haitoki, kwa sababu mimi naamini kama Hassan Joho, nikitaka kuwa rais wa taifa la Kenya, chombo changu kitakuwa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Si ni sisi tunaofuata baba, tukamuunga, tukamsupport, tukafa naye. Si ni sisi? Si ndio sisi tutatuma watu wetu sasa twende kwa watu wa baba, tuambie baba, watu wa baba tuliwaunga, miaka nenda, sasa ni wakati mfanye nini? Mtuunge. Sasa kuna mtu atawaambia muache hayo. You have invested 20 years in this party and nobody should tell you to leave the party ODM and join any other. Because I tell you, vile Fikirini amesema hapa, our table, our seat iko katika chama cha ODM. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa hivyo tutakaa katika msimamo wa chama kwa hali na mali. Tumekubaliana hapo? Na msiogope, msitishwe, msibabaishwe. Kuna watu wajawaja, waacheni waje, hata sisi tuko, na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma, ama namna gani? Nimewaambia jana na juzi kwamba moto haujawaka. Moto, makaa yamewekwa katika jiko. Nimetafuta KCC pakiti mbili. Zamani wale watu wa zamani walikuwa wanajua kuwasha makaa mpaka KCC ilikuwa kwa bora. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ya waka pole pole. Tumeta makaa yako kwa jiko. Tumetafuta KCC ngapi? Moja iko ndani, moja twapepea. Umeelewa? Kwa hivyo moto haujafanya nini? Waacheni watembee, waacheni wabweke, waacheni wazurure, lakini sisi wenyewe, mimi Gideon Mung'aro, tutang'ang'ana, tutatembea na tutawaambia na wataelewa kwamba hapa ni chama cha ODM. Ama namna gani? Ama namna gani? Si tulimfuata Raila kwa sababu sisi? Si tulimfuata baba kwa sababu? Si ndio? Kwanza atusaidie because we believed our aspirations lived in him. Then asimame na sisi because our dreams lived in him. Sivyo? Na baba ametufunza. Mimi mwenyewe nimekuwa National Organizing Secretary wa chama cha ODM mimi. Baadaye nikawa naibu wa baba. For more than 10 years I was the deputy party leader of ODM. What was I doing there? Kwa nafanya nini? Kwa najifunza. Na mcheki marehemu baba, Mungu amweke mahali pema. I used to monitor and follow him properly. Akisema hivi nafuata. Because I was readying myself, I was preparing myself for the future. Ama namna gani? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kilifi, siasa ya kesho upangwa lini? Siasa ya kesho upangwa lini? Na sisi twajipanga leo, sivyo? Mimi nataka niwaambie, I want us to help fully and support fully Dr. William Ruto so that 2032 tukimfuata tumwambie tulikusaidia, tusaidie. Tukienda Rift Valley tuambie tuliwapatia mtu wenu, sasa mrudishe nini mkono. Ni kweli si kweli? Jamaa mataka mujue mimi nataka sana kuwa rais jamaa. Ni mfanya mchezo. Nataka sana kuwa rais, na huyu gavana atakuwa ashamaliza siku hiyo, nitamfanya waziri mkubwa sana huyu. Huyu pengine usalama wa barabara tutaamua. So nobody should tell you, nobody should tell you kama ndoto zako hazifai. Tunazo. Ni nini ambayo wanacho sisi hatuna? Ni nini? Ni nini? Ati nyinyi mnacho ambayo sisi hatuna ni nini? Kama ni wanaume, sisi ni wanaume mbaya. Kama ni mambo ya mnoko, mnoko mbaya. Kama ni elimu imelala, busara imelala, hekima imelala, mapeni alhamdulillah. Shida iko wapi? Umeelewa? Nirudie hiyo. Ni nini ambao wao wanayo sisi hatuna? Kama ni wanaume tuko. Kama ni wanaume tuko. Kama ni sera iko. Kama ni mdomo uko. Kama ni mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Kama ni siasa iko. Kama ni watu wako. Na kama ni mapeni alhamdulillah. Iko nini? Iko nini? Iko nini? Iko nini? Wasitule? Wasitule? Na mimi namwambia Gavana Mung'aro, tutaingia hapa Kilifi, tutaingia Kenya mzima, kijiji kwa kijiji. Kijiji kwa kijiji. Na mimi nawaambia sisi tukija twajitolea. Twajitolea, hatulali. Tutafanya nini? Twajitolea na tutakaa hapa. Kama uko tayari wewe kuja, mnako nijua mimi mwingine ni mnoko, mimi ni mnoko. Si unajua wewe? Sisi ni wanoko. Na wakitujaribu, hey, watachekea chooni hao. Watachekea wapi? So nataka niwaambie, kwa sababu nyinyi ndio mmebeba chama cha OD. Tukirudi mashinani, and I want to agree, hakuna mtu ambaye atatoka nje ya ODM awaambie wafuasi wa ODM wachukue njia gani. Hakuna hiyo. Nobody can do that. It will be us. And even us, we will not command you, we will consult with you. Tutashauriana. Hatuji kuwalazimisha, tutafanya nini? Ushauri. Tuambie kwamba msimamo uko namna hii, njia ni hii. Na mimi nakwambia gavana, huu mkutano leo ni wako. Huu mkutano ni wa Mung'aro. Mimi nataka sasa nitengeze wangu kama huu hapa Kilifi. Na hiyo tutaanza asubuhi, tupige breakfast hapo. Tukae hapo, tupige lunch hapo. Ikiwezekana dinner, alafu tuondoke na majumbani. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Si nimewaambia sisi pia alhamdulillah. Ama namna gani? Tena wakicheza tunaweza kulala hapa. Ama namna gani? Si namna hiyo? So nataka niwaambie Mung'aro, tenga hiyo my friend. Mung'aro ni noma si noma? Mung'aro ni mbaya si mbaya? Mtamlinda mumlindi? Mtamjenga mumjengi? Mtasimama naye msimami naye? Si namna hiyo? Na viongozi wa Kilifi wote mtasimama nao, sivyo? I want to tell you, ukiona kiongozi ameshikilia chama na akasacrifice, akasimama imara with all temptations, I want you and I want to persuade you and plead with you, muunge viongozi wenu mkono. Sivyo? Sivyo? Mimi sichelei, mkutano unaja, na siku hiyo mimi mwenyewe nitamshika mjombangu Stewart Madzayo, nimpeleke paka benki, akavunje kibenki, aletee watu kitu. Umeelewa? Siku hiyo ya mkutano wangu nitamshika mjombangu Madzayo, nimpeleke paka benki, akavunje kibenki, nimlete hapa aliwe pesa yake pia yeye. Wewe senator utakuliwa wewe. Lazima aliwe asiliwe? Aliwe asiliwe?
Hebu dalili. Ngoja ngoja nitakuona hesabu. Ongeza moja. Haya, siku hiyo nitampeleka mwenyewe benki, unamchukua siku mbili. Lingine, na nakushukuru, mimi nafurahi sana. Huyu Gertrude alisimama juzi na wanaume pale bunge. Huyu Gertrude alisimama katika kiti cha CPG. Na nataka nikwambie Kilifi, you made Kilifi, umeshinda, wewe ni mwenyekiti wa wabunge wote wa jimbo la Pwani. Sasa pia wewe nitakupeleka benki. Ama namna gani? Nimpeleke benki, simpeleke? Avunje kibenki, asivunje? Alete, asilete? Tuzile, tusile? Mimi siku hiyo, mimi wewe nitakupeleka mwenyewe. Lakini sasa hapa Mung'aro yeye si mchoyo. Sijui nani mwingine mchoyo. DG. DG mimi nitakulipia wewe. Mshahara deputy governor ni mdogo, nitamlipia mimi DG siku hiyo. Amina Mnyazi wewe mpenzi, nitakulipia mimi. Na wewe pia wewe. Wewe Kombe wewe. Akatana uko sawa, wewe ni mgumu. Wewe Kombe wewe ni mgumu wewe. Siku hiyo pia vunja kibenki, sivyo? Na mchukulie serious viongozi. That day nitaweka hesabu. Nitasema Stewart Madzayo hizi, Gertrude Mbeyu hizi, Amina Mnyazi nitamtolea, PK hizi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ali Kombe ni mgumu mpaka nimpeleke kibenki huyu. Nitampeleka benki avunje nini? Kibenki. Sivyo? Nani mwingine? PK yeye ni mzee wa kaya huyu, hana neno huyu. Yuko vizuri huyu. Wajua huyu PK nimetoka naye mbali huyu. Huyu naweza kumlipia labda huyu. Nikiangalia naweza kufanya nini? Ya mwisho siku hiyo, kwa sababu itakuwa siku muhimu. Nawauliza, mshawahi kula za Abdulswamad nyinyi? Bado eh? Sasa siku hiyo aje akawa amejipanga. Siku hiyo leo itakuwa nimeamua ambush. Siku ile Governor Gideon Maitha Mung'aro, tafadhali ukisimama hapa tupe tarehe ya mkutano ule ambaye mimi nitakuja hapa, tusiweke sana. Na alafu huyu ndugu yako huyu pia akavunje kibenki cha Mombasa, watu wa Kilifi wamuonje mapeni yake. Ni kweli si kweli?